Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza na hii leo ningependa tuangazie kifungu kifupi pale, mistari kadhaa, na tutakuwa tunabarikiwa. Tusome kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 4, wa 5 na wa 7, na inasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi kufanya lolote. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Mfalme wetu na Mungu wetu, enda ukatukuke na ukajitwalie sifa, na hata unapotufunza kupitia ili neno lako siku ya leo. Mfalme wetu, wacha Roho wako Mtakatifu na akachukua usukani, na ili akanene na kila mmoja wetu kupitia hichi kifungu, na ili tukaweze kubadilisha njia zetu, tukaweze kubadilisha nia zetu, na hata juu zaidi tukaweze kukupendeza wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, leo hii tu kufuatia hicho kifungu tukimekisoma, ningependa kuzungumzia kuhusiana na Yesu Kristo, ama bila Yesu Kristo hauwezi chochote. Bila Yesu Kristo, wewe unayenitazama kama wewe ni Mkristo, hautaweza chochote. Na ndio maana Kristo anazungumza, anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu hamtaweza chochote. Na ndiyo maana Mungu alipokuwa anaumba mwanadamu, walisemezana, tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Na yule mwanadamu alipoumbwa akapuliziwa hewa yake Mwenyezi Mungu, na hivyo ule wakati mwanadamu angeweza kufunction, angeweza lolote pasipo na uwepo wake Mwenyezi Mungu, pasipo na Roho Mtakatifu wa Mungu na ambaye alikuwa anaishi ndani yake. Na ndiyo maana Kristo anasisitiza na anatuambia tukae ndani yake naye akae ndani yetu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu hamuwezi chochote. Pale Adamu alipotenda dhambi, Roho Mtakatifu wa Mungu akaondoka na akarudi mbinguni, na pale Adamu akabaki pasipokuwa na Mungu, akabaki pasipo kukaa ndani ya Mungu, na akafukuzwa katika lile shamba la Edeni. Na pale akaanza kujitafutia, pale akaanza kufanya mambo kivyake. Na ndio maana Yesu Kristo anasisitiza hili, pasipo na yeye sisi hatuwezi. Na ndio maana baada ya kuokoka tunastahili kukaa ndani ya Kristo Yesu, na ili aweze kutuelekeza na ili aweze kutuonyesha njia zake. Maana tukikaa ndani yake Yesu Kristo, naye atakaa ndani yetu. Na vivyo hivyo kukaa ndani ya Kristo naye kukaa ndani yetu ni kule kutii amri zake, ni kule kulitii neno lake. Na tunapolitii neno lake, anatuambia Baba yake wa mbinguni atatupenda, na ambaye ni Mungu Baba. Na kisha akishatupenda, Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana watakuja wakae ndani yetu, na pale tutaelewa mapenzi na kusudi la Mungu kuhusiana na maisha yetu. Na pale iwapo tunaomba, tutakuwa tunaomba kulingana na Mungu jinsi anataka, tutakuwa tunaenenda katika njia zake. Na ndiyo maana lolote lile tutakalolitenda, tutalitenda kwa sababu tuko na uhakika ndani yetu, ili ndilo tunastahili kutenda. Kwa sababu ipi? Kwa sababu tumekaa ndani ya Kristo na Kristo amekaa ndani yetu. Kwa hivyo anatuelekeza katika yote tunayoyatenda, na hivyo katika yote tutaweza kuyafikia na kuyatenda katika njia inayostahili. Maana angalia pale mstari wa 5 anatuambia, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Angalia tu mti wa kawaida.
Mti wa kawaida matawi yake yakikatwa yaondolewe katika ule mti, yananyauka, yanakauka. Kwa hivyo hayawezi yakazaa matunda. Kwa sababu ipi? Kwa sababu yanategemea ule mti, ule mzabibu, ule mti na ambao yale matawi yametoka pale. Na hivyo yakiondolewa yale matawi, ule mti, yale matawi hayataweza kuzaa matunda. Kwa hivyo tunastahili kukaa ndani yake. Kumaanisha unapoondoka katika njia za Mungu unaanza kunyauka, unaanza kukaukiwa, na ni muda tu, tukupe muda, na pale utapata hakuna chochote cha maana kinachotoka ndani yako. Kwa sababu ipi? Kwa sababu umejiondoa mbali na Kristo, kwa sababu wewe tena haujashikana na ule mzabibu, umeondolewa lile tawi na liwezi likasurvive pasipo na mti. Vivyo hivyo maisha ya Mkristo, hauwezi ukasurvive, hauwezi ukaendelea na Injili, hauwezi ukaendelea katika wokovu pasipo kukaa ndani ya Kristo naye kukaa ndani yako. Na ametupea mfano na ule mzabibu. Na unaona lile tawi linalokaa na mzabibu vizuri na ambalo alijiondoi katika mzabibu linazaa matunda mema na mengi. Vivyo hivyo nasi, kumbuka pale katika shamba la Edeni, mwanadamu akaambiwa be fruitful, yaani kazae matunda mengi, yaani uzaane. Na hivyo kuzaana huku nako kuzungumzia ni katika maisha yetu ya kawaida, iwe ni maisha ya kiroho, iwe ni maisha kazi tunazozifanya, iwe ni chochote kile tunachokifanya, kuna stahili kuwa na matunda. Kwa sababu ipi? Kwa sababu sisi ni matawi na huyu Yesu Kristo ni mzabibu, na ametuambia yeyote yule akae ndani yake atazaa matunda kwa wingi. Kwa hivyo kama wewe ni mfanyabiashara, utapata katika hiyo sekta ya ubiashara wewe ndio unatambulika. Kama wewe ni manager wa kampuni, unapata ile kampuni imekuwa zaidi. Lolote lile unalolitenda unazaa matunda, iwe ni katika sekta ya biashara, iwe ni katika sekta ya huduma, iwe ni katika sekta ya uimbaji, sekta yoyote ile unaingia utapata unazaa matunda. Kwa sababu ipi? Kwa sababu wewe uko ndani ya Kristo na Kristo ako ndani yako, na wewe umeshikamana na yeye na umeelewa mapenzi yake, na hivyo unatenda kusudi lake, na unapotenda kusudi lake yeye anayakamilisha, yeye anahakikisha kunakuwa na ufanisi, yeye anahakikisha kuna faulu, kwa sababu hawezi akajiaibisha. Kile kinachotoka kwake lazima kifaulu, lazima kinawiri, kwa sababu lile tawi linapokaa ndani ya mzabibu linanawiri na linazaa matunda mengi. Vivyo hivyo na maisha yetu. Jitazame siku ya leo, tangia uokoke umekuwa ukijiendesha wewe ama umekuwa ukiendeshwa na Kristo? Umemruhusu Yesu Kristo akae ndani yako, umekaa ndani ya Kristo, na ni kumaanisha ni kulitii neno lake. Angalia mstari wa 7, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Kumaanisha kwamba ukikaa ndani ya Kristo, neno lake likae ndani yako, yani kulitii lile neno ndilo unalolitumia. Iwe ni katika kuomba, unaomba neno la Mungu. Iwe ni katika kuzungumza, unazungumza neno la Mungu, yani linakuelekeza, maana unaelewa kusudi na mapenzi ya Mungu kupitia lile neno. Na anasema nanyi mkikaa ndani yangu, ambaye ni Yesu Kristo, na alituambia kwamba tukikaa ndani yake naye anakaa ndani yetu. Na angalia pale anasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ni kule kutii amri zake. Mkizitii amri zangu, Baba wangu wa mbinguni atawapenda, na akishawapenda sisi tutakuja na tukae ndani yenu. Na Mungu akikaa ndani yako, Kristo akikaa ndani yako, hakuna lolote lile ambalo litakushinda maishani. Utafanikiwa katika yote unayoyatenda. Angalia, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Nini hilo ambalo umekuwa ukiomba na alijibiwi? Je, umekuwa ukikaa ndani ya Kristo na maneno ya Kristo yamekaa ndani yako? Anasema ukifanya hivyo, ukikaa ndani ya Kristo, kumaanisha unalitii neno lake, na maneno yake yakikaa ndani yako, kumaanisha unatembea kulingana na neno lake. Anakuambia basi omba chochote kile unachokitaka. Wewe ni intercessor, maisha yako yabadiliki. Wewe ni Mkristo, maisha yako yabadiliki. Basi shida iko hapa. Wewe ruhusu Yesu Kristo akae ndani yako, wewe kaa ndani yake, na kisha maneno ya Kristo yakae ndani yako.
Na kisha omba lolote lile unalolitaka na utaona maisha yako yakibadilika. Shida ni kwamba tunataka tu kufanya vile sisi tunataka. Hatutaki huyu Kristo akae ndani yetu, hatutaki kukaa ndani ya Kristo, na hatutaki kulitii neno la Mungu. Na hapo ndipo makosa yameingilia. Hapo ndipo tunaenda kando na Mungu. Hapo ndipo tunafunga, tunafungua, tunaomba, tunalalamikesha, lakini maisha yetu hayabadiliki. Kwa nini hayabadiliki? Kwa sababu hatujawacha maneno ya Mungu yakae ndani yetu. Hatujaacha neno la Mungu likae ndani yetu. Hatujaruhusu Kristo akae ndani yetu nasi tukae ndani yake. Na hivyo anatuambia tukifanya vile, tuombe lolote lile tutakalo, naye ataweza kutupea. Angalia katika Zaburi 37 mstari wa 4, anasema hivi, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Yaani njia zako wewe ukijinyenyekesha kwake Mungu, yaani ukikaa ndani yake, naye atakupa tamanio ya moyo wako. Ni kukaa ndani yake, ni pale juu, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lalo nami nitawatendea. Hilo unalolitaka, hilo tamanio la moyo wako, kwa sababu umekaa ndani ya Kristo, wewe tu unafanyika, yani ni kama tu wewe ni brother wa Kristo. Yani kile chochote unachokitaka ndicho atakutimizia, kwa sababu unatembea na yeye, kwa sababu unaelewa mapenzi yake. Zaburi alielewa lile, Daudi alielewa lile. Tamanio la moyo wako ni lipi na linatokana na nini? Tamanio la moyo wako linatokana na yule aliye ndani yako, na ambaye ni Yesu Kristo, na ambaye ni mkuu zaidi kuliko aliye katika hii dunia. Na huyo Yesu Kristo anapokaa ndani yako, utaona mambo yakibadilika. Angalia Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Sawasawa na mapenzi yake ni nini? Wakati anapokaa ndani yetu, nasi tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, tutaelewa mapenzi yake. Na hivyo huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Shida ni kwamba unaomba nje na mapenzi yake kwa sababu haujakaa ndani yake, kwa sababu haujaelewa mapenzi yake. Basi kaa ndani yake, maneno yake yakae ndani yako, na kisha utaelewa mapenzi ya Mungu. Na ukishaelewa mapenzi ya Mungu utaomba kulingana mapenzi yake. Na kisha ujasiri ulio nao ni kwamba hilo unaloliomba katika mapenzi ya Mungu utaweza kulipokea. Ninapomalizia, angalia Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 22, anasema, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Nilikuambia pasipo na Kristo hauwezi chochote, kwa sababu tumeona kwa lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake. Unataka maombi yako yajibiwe, unataka chochote unachokifanya kifanikiwe, basi zishike amri zake Yesu Kristo, na yote yale utakayoyaomba utayapokea, kwa sababu yeye ukizishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake, chochote kile utakachokiomba utakipata. Na ndio maana akatwambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, na hivyo chochote mtakachokiomba nanyi nitawatimizia. Mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yako, basi omba chochote kile unachokitaka. Huyu Mwenyezi Mungu na atusaidie, kwa sababu tumesumbuka, kwa maana tunamwacha Kristo kando, kwa sababu hatutaki kuzitii sheria zake, kwa sababu tunajitenganisha na yeye. Acha kujitenganisha na Kristo, wacha akae ndani yako, acha wewe ukae ndani yake, acha maneno yake yakae ndani yako, na kisha omba lolote lile unalolitaka. Ujasiri ulio nao ni kwa sababu ukiomba chochote kwa mapenzi yake atakutimizia. Baba, ni asante kwa neno lako. Umetufunza kwamba tutii neno lako, tutembee katika neno lako, na pia tutembee ndani yako, na chochote kile tutakachokiomba tutakipokea. Tukikaa ndani yako Mungu, unatuambia tutazaa matunda mengi, tutakuwa na matunda mengi. Mfalme, na ambapo tumejiondoa nje yako Baba, katusamee. Tunahitaji kuzaa matunda mengi katika kila sekta ya maisha yetu. Popote pale tunapokanyaga, tunahitaji uwepo wako ukaweze kutambulika, maana hii dunia inasubiri kufunuliwa kwa wana wako, na wana wako Anafunuliwa wakati tunakaa ndani yako, nasi nawe unakaa ndani yetu, na pia tuna maneno yako yanakaa ndani yetu, na tunazitii amri zako. Kisha chochote kile tutakachokiomba wewe utatutimizia, na pale tutaweza kufunuliwa kama wana wa Mungu. Mfalme wetu na Mungu wetu, enda ukajitwalie sifa na utukufu katika yote na ambayo tunayoyatenda. Mungu wetu, tusamee na utuonyeshe katika njia zako, tuwezeshe kulishika neno lako, tuwezeshe kulisoma neno lako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, tafadhali subscribe Benson Mwanza, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwa heri kwa siku ya leo, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina.